MCL Digital.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza hoja hapa zimezungumzwa. Kwa mfano kuna hoja ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi huu ulishaisha na wenzetu walisusa wenyewe, na maelekezo na msimamo wa serikali ni kwamba uchaguzi umeisha. Kama kuna mtu anampinga mwenyekiti wa mtaa afate utaratibu, asipofuata mtakuja hapa tena kulialia na kulalamika. Sheria ndogo zipo kwenye vijiji, kamati za ulinzi na usalama zipo pale, watafanya kazi zao. Na sio kweli kwamba mwenyekiti, ukienda kwenye ngazi za vijiji na vitongoji eti wanachama wa upinzani ni wengi kuliko wa CCM. Sijapata kuona hali hiyo. Kwa hiyo kitaka kuleta haiwezekani. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wengi kuliko upinzani, na ndio maana hata huko mtaani wala hakuna kelele. Kwa hiyo kama kuna mtu anahamasisha na kutisha watu, wenye viti waliochaguliwa halali kisheria na kikatiba wafanye kazi zao. Kama kuna mtu anaubugudhi, sheria lazima ichukue mkondo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja hapa ya ambayo imetolewa Mheshimiwa mbunge wa Tanga mjini. Mheshimiwa Mbaruku amekuja kutoa hoja kwamba kuna madiwani wamerudi kutoka CUF wameingia CCM na wamehudhuria vikao vya halmashauri kule. Nimeongea na mkurugenzi wa jiji. Mheshimiwa mbunge amekaa hapa wiki mbili za kamati, hakuleta hoja, hakupiga simu, hakuja wizarani, hajalalamika na hana barua yoyote ile. Hii wiki ya kwanza ya bunge imeisha. Kwa wanatoa hoja ambayo mkurugenzi wa halmashauri wa jiji la Tanga hawezi kufanyia kazi mambo ya mtaani. Utaratibu ni kwamba barua ilipaswa kuandikwa ya kuonyesha kama kweli CUF au madiwani wamehama. Yeye ameona watu wanasema katibu mkuu wa CCM ameenda kwenye mkutano, wamevutiwa na mambo yake mazuri na utekelezaji wa ilani, wakaenda kumsalimia, huenda alikuwa anaweka booking kwamba hivi karibuni atarudi CCM. Sasa kama CUF anasema madiwani wamehama, pelekea barua mkurugenzi ili aweze kuchukua hatua hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Lakini mheshimiwa, kwa utaratibu uliopo, kama barua haijaenda, wale wataenda kupata stahiki zao, na huu ndio utaratibu wa kawaida.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, kama kuna mambo yanatolewa mambo na malalamiko, ndio maana tuko hapa kwenye korido, tunakuja pale chai kantini, tunazungumza, tunawasiliana, tunapeana taarifa. Ukileta hapa kama taarifa rasmi, tutakucrash kwa sababu ni taarifa ya uongo. Tuwasiliane kama ni taarifa za kutosha. Barua iandikwe, ifanyiwe kazi. Haijaandikwa, wakurugenzi watafanya kazi na watatambua madiwani, wataenda kuwapa stahiki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho imezungumzwa hapa uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu vizuri, bahati nzuri nina uzoefu wa ile kambi, nina uzoefu wa hapa. Waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, naomba niwaambie ukweli, hawa wanaweweseka. Hali ni mbaya kweli kweli huku majimboni, hali ni mbaya kweli kweli, kwa sababu katika awamu za nchi hii, hii ndio awamu pekee kila mbunge, iwe kisirisiri iwe chumbani kwake, akisimama lazima mtaje John Pombe Magufuli kwa kazi aliyofanya. Hakuna jimbo la uchaguzi halina mkono wa Magufuli, hakuna mkoa hauna mkono wa waziri, hakuna maeneo, hakuna jiwe ambalo limeacha kuguswa. Kwa mazingira hayo, Watanzania hawakutaka upinzani, walitaka kazi, chama bora cha siasa, viongozi wa misimamo, kuondoa rushwa.
Taarifa. Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Upele wa Tanzania umepata mkunaji na 2020 wanatoa zawadi na kura za asante kwa Magufuli ili aweze kusonga mbele
Taarifa, mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa muhimu.
Asante sana Mheshimiwa Waitara.
na kazi lazima iendelee. Kwa wasiwasi wao ni faida kwetu
Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Waitara.
kwamba mchezo umewashinda kabla kuingia uwanjani. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa.
Subscribe MCL Digital.